Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Ama kwa hakika ni leo tena tupo katika vipindi na mwendelezo wa vipindi vyetu ambapo kwamba vinapatikana katika chaneli yetu hii. Tunakuomba uwe pamoja nasi kana kwamba hapo awali ulivyokuwa nasi, uweze kusubscribe na kushare, kulike na kucomment kwa yale ambayo yanapatikana katika chaneli hii. Kuanzia sasa tunakuomba uwe pamoja nasi kufuatilia mada ya leo, na ni mwendelezo vile vile tupo na shekhe wetu Maalim Ustadh Shafi akitueleza yale ambayo leo tutamtaka atujibie kwa maswali ambayo yamepatikana ndani ya masiku haya yaliyojitokeza katika mitandao. Sheikh Shafi, kuna ndugu yetu katika Adam ambaye kwamba alieleza yale ambayo kwa upande wake ameyaona kwa ushahidi, akatolea aya ya Qur'ani, lakini vile vile akapita kwa ufasiri wa mashehe na wanachuoni mbalimbali ambao kwamba aliwatolea ushuhuda, lakini kubwa zaidi akizungumzia katika Qur'ani sura ya pili aya ya 102 Suratul Baqara, na akaisherehesha kwa tafsiri ya chini ile aya. Lakini kabla sijakuuliza swali lake, alitilia mkazo kwamba anawaomba Waislamu wamjibu katika hali ya upole na sio katika hali ya kujibizana matusi, na amesema kwamba hatawaomba Wakristo wamuombe waombe wajibu swali hilo katika hali ya upole na unyenyekevu, kwa sababu Wakristo wao wameumbwa katika hali ya unyenyekevu. Kwa hapa anawatoa Waislamu au anawaona Waislamu kwamba wao ni watu ambao wa kujibu maswali kwa kupayuka bila unyenyekevu. Lakini swali lake kama nilivyosema linatokana na aya na sura ya pili aya ya 102 Suratul Baqara, na swali lake alikuwa akizungumzia, swali lake la kwanza alikuwa akisema kuna wachawi wa Kiislamu ambao wana elimu ya Kiislamu, wachawi wa Kiislamu wenye elimu za Kiislamu. Hilo swali lake la kwanza, ambalo kwamba katika aya hile akisherehesha itakuwa vizuri zaidi kama nikairudia ile tafasiri ambayo yeye ameisherehesha. Anasema Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na aya hii yaonesha wazi kuwa A, uchawi ni mali ya ukafiri. A, uchawi ni mali ya ukafiri. B, huwa mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na C, huwa mchawi mwenyewe anadhurika kwa uchawi wake. Swali, aliuliza maswali mawili. Kwanza, kuna mchawi wa Kiislamu? Je, ataka kujua kuna mchawi au kuna wachawi wa Kiislamu? Lakini vile vile wachawi wa Kiislamu wenye elimu ya Kiislamu, yani hii elimu ya Kiislamu inawafaa vipi hao wachawi wa Kiislamu, inaingiliana vipi? Hilo ndo swali lake la kwanza, ambao pia nitakuuliza swali la pili. Karibu Sheikh Shafi katika kueleza habari hizi.
Naponukuu Qur'ani na maandishi ya wasomi wa Kiislamu, naomba unifahamishe, unipe unyenyekevu, na swali hili nitakalouliza naomba nijibiwe na Waislamu pamoja na Wakristo kwa upole. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Rafiki yangu mpendwa, dadangu, na swali kidogo hapa nauliza, na swali nitalijengea katika Qur'ani sura ile ya pili aya yake ya 102. Na kisha kuna kitabu hiki cha mwandishi huyu. Kawaida yangu huwa nimesema huwa siwezi nikanunua tu kitabu nikakisoma hivyo bila kuwa na hakika kwamba mwandishi ni wa dhehebu gani na kimepingwa ama kinakubalika. Ni kitabu kidogo sana hiki hapa, ingawa kamera inaweza kukuonyesha tofauti. Kinaitwa Tabu na Mateso ya Kuwatii Majini. Tabu na Mateso ya Kuwatii Majini. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa mwandishi ni Saidi Hamis Mkama kutoka Dar es Salaam. Chapa ya kwanza ilitoka mwaka 2006 kwa miaka ya Kiislamu, ikatoka mwaka wa 1427 Alhijiria. Na akasema haki zote zimehifadhiwa, hairuhusiwi kutoa kopi, maana yake ni kitabu chake. Na kwa nini nakitumia kunukuu yaliyomo? Kwamba ameandika vitabu vingi, kwa hivyo ni msomi. Ameandika huyo bwana Saidi Khamis ameandika vitabu vingi, na wale ambao mnashughulika na kusoma mtakubali. Na sijawahi kupata shekhe yote wa kitabu ameandika kitabu kumpinga, na yeye ni katika wale ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo ni msomi, usione kwamba ni kitabu kidogo, ameandika vitabu vingi na sijapata kitabu cha kupinga vitabu vyake. Kwa hivyo nitakitumia kwa sababu ni ahli sunna wal jamaa. Nitanukuu maneno yaliyomo katika ukurasa wa 8. Lakini kabla ya hapo, kumbuka ile aya ya Qur'ani ambayo tutajenga hoja nayo tunaijua, lakini ni swali. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana Waislamu mnijibu hili swali. Wakristo siwezi kuwaomba kwa unyenyekevu wanijibu swali, sababu tayari Wakristo roho zao ni nyenyekevu, maanake hawawezi kumjibu mtu kwa kejeli. Biblia haijaturuhusu kabisa, tunajibu kwa upole na kwa hofu, na maneno yetu yanajaa munyu siku zote. Kwa hivyo Qur'ani ile ambayo ni sura ya pili aya yake 100, 102, ambayo sione kama kuna haja ya kuisoma, nishaitaja. Wakafata yale, acha nisome kichwa kidogo tu. Wakafata yale waliyafata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa ni katika ufalme wa Nabii Suleimani. Hayo naijua, hakuna haja. Sasa nilichokusudia, kuna maneno mwenye kutafsiri Qur'ani Sheikh Al-Faris, msomi marhumu alifariki, lakini ameacha Qur'ani ambayo inatumike na kubalika sana katika watu wanaotumia lugha ya Kiswahili hususan Kenya na Tanzania. Ndio tunaitumia sana kwenye mihadhara. Ukitumia nyingine, kelele inaweza ikazuka viwanjani. Ametafsiri aya, kipengele ambacho naomba tu ndio nitoe hapo swali langu ni kipengele hiki hapa. Kipengele katika hiyo tafsiri yake tatumia, samahani, nikipate vizuri nikisome kama kilivyoandikwa. Ya kisha tafadhali naomba Waislamu swali hili ni swali tu. Baada ya kusoma hili ni swali, naweza nikajibiwa ndio ama sio. Ya na iko wapi? Nimekipata. Kwa anasema swali natoka hapa kwa hapa kwa maneno ya msomi aliyetafsiri aya na kwa kitabu cha Khamis, Saidi Khamis. Tafsiri anasema Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, jambo ambalo sijui walilitoa wapi, si mtume. Sasa pointi yangu, swali langu natoka kwa hichi kipengele kimeandikwa na msomi mwenye kutafsiri Qur'ani. Kwa hivyo naomba jibu. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu mnasibisha Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Hapo ndio kuna swali. Mwandishi anatuambia basi hawa wachawi wa Kiislamu humnasibisha Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Mwandishi anatupa kwamba kuna hawa wachawi wa Kiislamu ambao wana elimu ya uchawi. Yaani kuna hawa Waislamu wana elimu za uchawi. Kwa hivyo elimu zao za uchawi wanazinasibisha kwa Suleimani. Swali langu La kwanza katika kipengele hicho, kabla sijasoma kile kitabu, je, ni kweli mwandishi huyu alijua kwamba kuna hawa wachawi wa Kiislamu? Hicho kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, je, ni kweli wapo wachawi wa Kiislamu? Maana mwandishi ni Muislamu na ni msomi, katika pekua pekua zake hangeweza kuweka nukta kama hiyo bila kujua kama kuna waandishi wachawi wa Kiislamu. Anasema hawa wachawi wa Kiislamu, hawa wachawi wa Kiislamu tena wana elimu ya uchawi. Waandishi wa Kiislamu wana elimu ya uchawi. Je, ni kweli wapo wachawi wa Kiislamu? Kuna wachawi wa Kiislamu wenye elimu ya Kiislamu? Hii elimu ya Kiislamu wanaitumiaje? Sitakwenda huko, itakuja swali lingine. Nimeelewa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza Sheikh Saidi nikwambie jambo, huku ni kushindwa,
Ndio.
huku ni kushindwa. Na mtu anaposhindwa kutoa makosa katika kitu chenye uhakika, anatafuta hoja ambazo haziingii akilini kwa watu wenye akili.
Sawa sawa.
Labda mtu ambaye akili zake sio nzuri ndo unaweza ukamwambia hoja hizi akaziona hoja za maana, lakini kwa mtu mwenye akili timamu aliyesoma akawa na akili timamu, mwenye kufikiria, mwenye mawazo mazuri, akili yake inafanya kazi, huyu anauliza ni kitu cha kijinga, yani ni ujinga anaouliza, sio kwamba elimu ambayo anaitoa ili watu wapate faida kupitia elimu hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Na hii yote ni kwa sababu ya chuki, na hii chuki imempeleka kwa sababu kukosa mashiko ya kuweza labda kuikosoa Qur'ani, kumkosoa Mtume, kumkosoa labda Mwenyezi Mungu. Kule kote ukishafika mahala akili yako imefika mwisho, basi unaweza ukazungumza ujinga wewe mwenyewe ukaona kwamba huu una maana hali ya kuwa ni ujinga.
Sawa sawa.
Ndicho hicho anachofanya huyu bwana. Huyu bwana mimi niliona hii clip yake moja anayozungumza, lakini kuna clip moja alizungumza lahni fil Qur'ani, akasema makosa katika Qur'ani, hajui hata anachokisema, lakini kwa sababu kelele za watu nimeamua kumvalia njuga ili kuonyesha ule ujinga wake kwa kitu asichokijua.
Sawa sawa.
Ametoa Qur'ani 2 aya 102. Isome Qur'ani yenyewe kwanza kabla ya tafsiri.
Qur'ani 2 aya 102. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa tafasiri ya Kiswahili inasema wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndiyo waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Harut na Marut katika mji wa Babil. Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru. Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo.
Natosha hapa, natosha, tusimalize pointi hiyo hapo.
Naam, naam.
Wakafuata yale yaliyofuatwa wakati wa Nabii Suleiman yaliyoteremshwa na mashetani.
Ndio.
Suleiman hakukufuru, lakini mashetani ndio yuallimuna nasa sihira, wakiwafundisha watu uchawi. Kumbe amali ya kichawi asili yake ilitokana na shetani kuwafundisha watu uchawi.
Chawi.
Shetani kaupata wapi huo uchawi? Uchawi huo Mungu anasema ulioteremshwa na malaika wawili katika mji wa Haruta na Marut. Lakini malaika hao walipoteremsha ule uchawi, wanawafundisha uchawi na kuwaambia, hakika huu ni mtihani kwako, usifanyeje? Usikufuru. Nini maana mtihani?
Wanamchallenge kwa maana kwa kile
Sasa Mungu kateremsha kitu ambacho kitu hiko ni mtihani kwetu, tunapewa sisi ule mtihani, lakini tunaambiwa tusifanye kwa sababu huu ni mtihani. Ikiwa tutafanya, tutafeli ule mtihani. Ikiwa hatukofanya, tutafaulu ule.
Mtihani.
Umenipata vizuri kidogo?
Naam.
Unaweza ukajenga swali. Sasa kwa nini Mungu ateremshe uchawi? Kwa nini Mungu ateremshe uchawi kuwa mtihani?
Sawa sawa.
Huyu atakuja kuuliza swali jingine. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa nini Mungu ateremshe uchawi? Anajua hiki kitu kibaya, kwa nini ateremshe sasa? Sasa Mungu asipoteremsha kibaya na kizuri, tutakupima imani yako wewe vipi? Umeelewa?
Kweli.
Haujaelewa sasa hivi?
Sawa sawa. Tutajuaje imani yako?
Tutajuaje imani yako? Mungu ateremsha vizuri tu. Ha? Ushaelewa lakini?
Naam.
Umeelewaje?
Ndio. Kwamba yani tutajuaje imani yako kama hatukukutia kwenye mitihani ili utetereke kidogo? Je, kweli utamsahau Mungu au utakuwa pamoja na Mungu?
Yaani kule kule Mungu asiweke mabaya, aeke mazuri tu, tuwe tunafanya mazuri tu. Dhambi ya nini sasa?
Dhambi ya nini? Malaika wa kuandika.
Wa kazi gani? Moto wa nini?
Sawa sawa.
Umenipata vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Mungu kuteremsha vitu vibaya, kuumba vitu vibaya na vile vitu vizuri ni kukutia mtihani. Hiki kibaya usifanyaje? Sasa ngoja tusome andiko kidogo. Tunaweza tukafunuka akili kuliko hivi tunavyosoma. Hebu tusome Kumbukumbu la Taurati 30 mstari wa 15. Hebu tuwafundishe kwa mujibu wa Biblia, na mimi nitatamani uisome Sheikh Saidi hapa ili tupate faida.
Ndio.
30 mstari, ili tujibu kwanza ili swali ambalo wao wanalisoma. Soma 30:15 Kumbukumbu la Taurati.
Inasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Atosha. Unaelewaje?
Allah. Kwa mujibu wa maandiko wao, wa maandiko ya Biblia,
Wa Biblia. Mungu kaweka na nini?
uzima na mema, mauti na mabaya.
Kisha kaeka na nini? Yote akaeka na.
Mungu.
Kwa hiyo kama uchawi amali mbaya kaeka na.
Mungu.
Shida nini?
Sawa sawa.
Sijui umeelewa Sheikh Saidi nikizungumza hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuwekwa vitu vizuri na vibaya, Mungu anakupima wewe mtihani. Hiki usikifanye kibaya, hiki kifanye kizuri. Ukikifanya kibaya ndio utaandikiwa nini? Dhambi. Sasa kama hivi vibaya visingekuwepo, dhambi ingetoka wapi? Tungejuaje kama wewe mtiifu?
Hata kanisani usingeenda kutubia sasa.
Kuna nini unaenda kutubia wakati vitu vyote vimewekwa vizuri? Yaani imani yako tunaipimaje kama wewe ni mfataji wa maneno ya Mungu na unaacha kile ambacho Mungu hakitaki? Tungekupimaje wewe? Kwa sababu hakuna vibaya. Sheikh Said, unanisikia?
Na kuelewa vizuri sana.
Sasa watu Sheikh Said wanazungumza kwa sababu wameshindwa namna gani watafanya Qur'ani isiwe sawa, namna gani wataishawishi jamii Muhammad asiwe sawa, namna gani watamfanya Allah asiwe Mungu. Sasa wanatafuta vile vitu ambavyo havina mantiki tena vya kuzungumza. Tuko pamoja?
Ndio.
Ngoja tusome aya ya mwisho kwenye Biblia alafu turudi kwenye Qur'ani. Tusome Isaya 45 mstari wa 7. Isaya 45 mstari wa 7. Naomba tuisome hii alafu turudi katika pointi yetu. Soma hii bwana.
Isaya 45 mstari wa 7 unasema, mimi naiumba nuru.
Mungu anaumba nini katika Biblia?
Nuru. Na nuru.
Endelea.
Na kulihuluku giza.
Khuluqun khalaqa yakhluqu ukhluq khaliqun makhluqun khuliqa.
Khuluqun ni kuumba. Anafanyaje Mungu?
Na kulihuluku giza.
Manake anaumba nini?
Giza.
Endelea.
Mimi nafanya suluhu.
Mungu anafanya suluhu.
Suluhu.
Endelea.
Na kuhuluku ubaya.
Nini? Manake
Kwa maana kuumba ubaya.
shida nini? Eh? Matusi tu. Mtu anatafuta hoja kwenye Uislamu, ile hoja haifahamu kwamba hata Biblia inazungumza hivyo vitu kwa sababu Mungu mmoja. Sasa tuko pamoja, tusiachane.
Naam, tupo pamoja.
Eh?
Tupo pamoja.
Fungua akili yako uone hawa watu wanachotafuta katika Qur'ani, hawawezi kufanikiwa. Mimi sio mzembe, Qur'ani iwe hivyo wanavyotaka wao, mimi nibaki kwenye Uislamu. Sijafikia uzembe huo. Mimi nafuata huu Uislamu na Qur'ani kwa sababu ndiyo njia sahihi kabisa, haina mpinzani. Haina mpinzani kabisa, wala sidanganye mtu. Kwa hiyo kama uchawi ni jambo baya, uchawi ni jambo baya, Mungu katika Biblia anasema anaumba
Ubaya.
ubaya, ameweka mabaya na mema. Mema pale utakapofanya mema mazuri, na ubaya utakaenda kufanya ubaya, lakini umeambiwa usiufanye, kwani huu ni nini? Ni mtihani. Ukifanya utakupeleka wapi? Motoni.
Sawa sawa.
Mbona hekima ya Mungu ilivyo?
Naam.
Eh?
Naam.
Mungu akasema lakini haudhuru isipokuwa kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Unaweza ukajiuliza, kwa hiyo Mungu ndo anatia saini mtu akidhurika? Kuja tusome Maombolezo 1:37, tuwajibu kwa sistimu hiyo, tunaweza tukafanikiwa Sheikh Saidi kuliko sistimu yoyote tunayotaka kujibu. Kitabu cha Maombolezo 1 mstari wa 30 na Maombolezo 3, tusome Maombolezo 3:36 kama sijakosea. Nisome 37 Sheikh Saidi.
Maombolezo 3:37 inasema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika?
Hapo hapo tulia. Ni nani asemaye neno naye likafanyika?
Asemaye neno, ikiwa Bwana hakuliagiza.
Ikiwa Bwana hakuliagiza. Endelea.
Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema?
Tosha. Unasemaje?
Ndiyo,
Kwa hiyo huwezi kufanya neno, lile neno haliwezi kufanyika mpaka Bwana alifanyeje?
awe ameliagiza.
Ameliagiza. Mchawi anaporoga hawezi kurogeka kwa lile neno alilolisema isipokuwa Mungu awe ameliagiza.
Ameliagiza.
Tukana Qur'ani tu bila sababu za msingi bwana.
Na ile tunaweza tukasema ile kuliagiza neno kwa maana ya kwamba yule mchawi sasa anataka kumdhuru kiumbe, sio kwamba tunaweza kwa akili sasa ya kufunuka sasa akili yangu kwamba ile Mungu kuliagiza litendeke lile, kwa maana kuliruhusu litendeke lile, sio kwamba hakupendi, ila ndo kile kipimo cha mtihani.
Kiumbe. Cha mtihani tutakujuaje?
Sawa sawa. Sasa wakati pale umepata ile mitihani ya maradhi ya uchawi, utakuwa katika mstari gani?
Umeelewa vizuri Jose? Uchawi nini? Upi? Shehe tukana tu Qur'ani hawajui shehe. Kitabu hiki Qur'ani kimekamilika Sheikh Said, sikudanganya mtu.
Sawa sawa.
Twende kwenye hoja yake sasa. Je, Shekhe aliandika kwamba kuna wachawi wa Kiislamu, kakosea? Hajakosea. Isipokuwa kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu unakataza uchawi, ila wapo Waislamu wanafanya uchawi.
Wanaofanya uchawi. Sawa sawa.
Wakifanya kwao uchawi, sio Uislamu ndio umeagiza kufanya.
Hapana. Ila wao wenyewe.
Wao wenyewe ndio wanafanya nini? Uchawi.
Sawa sawa.
Umeelewa Sheikh Saidi? Hoja simple tu.
Sawa sawa sawa.
Au unaona ndefu hoja hiyo?
Hapana, hapana.
Ndio maana nakwambia akili zimefika mwisho za hawa watu. Kwa hiyo Sheikh Saidi, kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu ni dini ambayo Mungu kaiteremsha, ina sheria na hukumu na kila kitu ndani. Inataka wanadamu wafate Uislamu.
Lakini Waislamu wapo, Waislamu ni wanadamu. Sawa? Sasa wale Waislamu wanatakiwa waufate Uislamu, ila hawaufati.
Uislamu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu hawaufati Uislamu wanaingia katika vitendo vya
Sawa sawa.
kichawi, kishirikina, ulevi, nini. Ndio tuhukumu Uislamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hoja kitoto sasa. Hatuwezi kuhukumu Uislamu kwa sababu Muislamu kafanya jambo.
Ila atahukumiwa Muislamu.
Atahukumiwa Muislamu kwa kitendo chake alichokifanya. Sasa ukiulizwa swali eti kuna Waislamu wachawi, huu utoto. Yaani ya maswali ya watoto ndo wanauliza ujinga kwa sababu ufahamu wao ni mdogo. Huwezi kuwa mtu una akili zako timamu uliyetimia unajitambua alafu ukauliza upumbavu. Kwa mfano niulize hivi. Bwana, hawa mashoga au hawa maaskofu wa Kikristo wanaoruhusu ndoa moja, ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo niulize, kwa hiyo hapo maaskofu wa Kikristo ni kweli wanaruhusu ndoa ya jinsia moja? Nimeenda kwa mtoto mdogo sasa.
Ndio.
Kwa kutumia ile neno Kristo. Kwani Ukristo unakubali ndoa ya jinsia moja kwa wao imani yao?
Hapana.
Hapana, wale si wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio Ukristo umesema hivyo.
Hapana.
Sasa ujinga huu.
Sawa sawa.
Yaani hii akili mbovu, ndio maana hii kuishiwa she. Ukishaishiwa mipango ya kuchafua kitu imeshindikana, unatafuta kitu ambacho hakina maana.
Sawa sawa.
Kuna Uislamu na kuna Waislamu.
Sawa.
Uislamu unakataza vitendo fulani vya kishirikina vya kichawi, ila wapo baadhi ya Waislamu wanafanya vitendo vya nini?
Vya kichawi.
Hatuhukumu Uislamu. Huyu anahukumiwa yeye kwa matendo. Ndio maana kuna moto na pepo. Kwa matendo haya huyu anaenda wapi? Motoni. Soma kile kipande cha chini. Hey, uchawi ni amali ya
Uchawi ni amali ya zao wachawi, kwa maana uchawi ni amali ya ukafiri.
Inatosha.
Sawa sawa.
Haitoshelezi hiyo kujibu kwamba ukifanya uchawi umeingia kwenye nini?
Inatosheleza. Ukafiri.
Kafiri, na Uislamu wenyewe wote umekuvuka.
Sawa sawa. Uislamu na Muislamu.
Na Uislamu
Sawa sawa. Muislamu ukifanya makosa, ukafanya ushirikina, Uislamu ndio unakuhukumu wewe, lakini wewe sio uharibu.
Uislamu
Sawa sawa. Kwa sababu wewe huna sheria juu ya Uislamu, ila sheria ila Uislamu sheria juu yako wewe.
umepata una sheria. Uislamu una sheria juu ya wewe.
Sawa sawa. Kwa hiyo makosa.
Kwa hiyo akifanya jambo Muislamu la kikafiri usiulete kwenye Uislamu wetu, muhukumu yule. Tena Uislamu utamhukumu. Na ndio maana mtu akifanya uchawi, hey, uchawi amali ya ukafiri.
Sawa sawa. Ukafiri.
Ukifa aliyakuwa anafanya uchawi ni kafiri motoni.
Kafiri. Na Uislamu ndio umekuhukumu hivyo.
Ndio Uislamu umekuhukumu hivyo. Sasa unaulizia kuna wachawi kwani wa Kiislamu? Sasa nini unazungumza nini?
Sawa sawa.
Huku Sheikh Said kuishiwa hoja.
Ndio.
Mtu akiishiwa hoja ndo anatafuta kitu ambacho mwenyewe anakiona kina maana, lakini hakina maana hata kidogo.
Sawa sawa.
Shida nini? Anataka kusema Uislamu ndio umeleta uchawi. Umeelewa? Yaani akili yake kwamba Uislamu, kwa sababu Waislamu wapo wanaofanya uchawi, kwa hiyo Uislamu ndio umeleta nini? Uchawi.
Cha.
Tuseme sasa maaskofu wanashughulikia ushoga, na sisi tuseme Ukristo na Biblia ndio unaleta nini?
Ushoga.
Ushoga. Wakati Biblia imekataa nini?
Shoga.
Kwa hiyo huyu tumfananishe kwa sababu yeye kaleta ushoga, ndio chukue kitabu cha Biblia tuseme kinakubali nini? Hii akili matope. Sasa kama Uislamu ndio umeleta uchawi, twende na akili yake.
Sawa sawa.
Akili yake maanake Waislamu sio wanafanya uchawi.
Naam.
Kwa hiyo Uislamu ndio unafundisha nini?
Uchawi.
Na zile elimu zao zile, kasema elimu za Kiislamu, sio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ukisikia elimu za Kiislamu, maana anakusudia Qur'ani, sio? Ndio inafundisha nini?
Ndio.
Uchawi.
Naam.
Twende kwa akili zake Sheikh Said. Hii ndio anasema inafundisha uchawi.
Ndio.
Twende sasa Matendo 13:6. Sheikh Said, naomba uisome wewe hii ili upate mafunzo mazuri sana, uje kuwa mwalimu mzuri baadaye huko insha Allah.
Inshallah.
Matendo 13 mstari wa 6.
Inshallah.
Soma hii.
Matendo 13 mstari wa 6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa, walipokwisha
Hata amna neno hata. Sawa.
kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Kuna cha kujifunza? Qur'ani ndo anasema wao wachawi wa Kiislamu, Qur'ani ndo imeleta uchawi. Tuiweke pembeni Qur'ani. Uchawi upo hapo?
Upo
Kwenye nini?
Biblia,
Biblia na Qur'ani kitabu gani kimekuja mwanzo?
Qur'ani.
Hapana. Biblia na Qur'ani kitabu gani kilichokuja mwanzo?
Naam. Ala, sawa sawa, ndiyo Biblia.
Biblia.
Naam.
Sababu imekuja wakati wa Qur'ani, imekuja wakati wa mwisho Bwana Mtume.
Ndiyo, sawa sawa.
Sasa kama hiki hakikuwepo kwenye Biblia tunaambiwa uchawi upo.
Upo
Walijifunza kwa nani?
Bar Yesu.
Sawa, huyu Bar Yesu kajifunza kwa nani wakati Qur'ani haipo?
Sawa sawa.
Tuwaulize wao.
Ndiyo, na ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hii si ndio imeleta uchawi wanasema?
Ni kweli.
Haujaelewa cha Saidi?
Hapo sasa nishakuelewa ulivyoniambia pale Qur'ani na nini. Nilikuwa na kwa maana ya maandiko tulivyokuwa tunasoma, lakini kwa uteremshwaji wa kitabu, kipi cha kwanza kuteremka?
Tulikuwa tunasoma
Kwa maana Biblia ndio ya kwanza, Qur'ani ikafuata.
kuteremka. Kuteremka mwisho.
Je,
Wao wanatuambia kwamba Qur'ani ndio imeleta nini?
uchawi?
Sasa wakati Qur'ani haijateremka huko tunaona
Uchawi upo?
walijifunza wapi? Na Qur'ani haipo. Na Waislamu hawapo.
Do. Kweli.
Haujaelewa Sheikh Saidi?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa?
Kama Qur'ani haijaja na uchawi, lakini Biblia ipo ndani yake. Kwa maana Biblia tuseme sasa imeshuka na huo uchawi, sivyo?
Wao si wanasema Qur'ani ndio imekuja na uchawi.
Imekuja na uchawi, sawa sawa.
Sawa? Qur'ani hii ndio wanasema imekuja na uchawi.
Na uchawi,
Kwa hiyo kama Qur'ani imekuja na uchawi, hakutakiwi kitabu chengine chochote kitaje nini?
uchawi
Kwa sababu uchawi umekuja na.
na Qur'ani,
Sasa wakati Qur'ani haipo, kuna kitabu kinaitwa, kinaonekana kuna, walijifunza wapi na Qur'ani haipo kama wao wanasema Qur'ani ndio imeleta uchawi?
Biblia, uchawi, sawa sawa.
Umeelewa Sheikh Saidi?
Nimekuelewa. Kwa kigezo, Biblia ndo ya kwanza kushushwa,
Umeelewa? Asante sana. Kushinda
Qur'ani
wakati Qur'ani haipo, tunaonyeshwa katika Biblia kuna, walijifunza wapi ikiwa nyinyi mnasema hiki ndio kimeleta uchawi?
po uchawi walijifunza wapi? Sawa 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 sawa, hapo ndo nimekuelewa sasa sana.
Umeelewa Sheikh Saidi? Sana. Kama hujaelewa Sheikh Saidi sema.
Hapo nimekuelewa sana, labda unieleweshe kwa faida ya wafuatiliaji.
Tusome kwanza hii hapa.
Ndiyo.
Matendo 8:9.
Matendo 8:9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Natosha. Kwa hiyo tuseme mazali kwenye Biblia, tuulize, je, katika Biblia kuna mtu akifanya uchawi kweli sio kweli? Ndio nini sasa? Sitakuwa na mimi mtoto mdogo sasa, akili zangu fupi.
Sawa sawa.
Biblia Sheikh Saidi inatujulisha kwamba uchawi ulikuwepo katika zama hizo.
Wepo.
Sawa.
Sawa sawa.
Wao wanasema Qur'ani ndo imeleta nini?
Imekuja na uchawi
Uchawi. Kwa hiyo kwa akili yao kwamba uchawi usingekuwepo duniani kama Qur'ani isingeleta uchawi. Kwa hiyo kuja kwa Qur'ani kwa maneno yao ndiyo uchawi ukaja wapi? Duniani.
duniani.
Swali la msingi, hii kabla haijaja ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammadi mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7 ndiyo imekuja hii Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
Lakini kabla ya kuja Qur'ani kuna kitabu nyuma kilichokuja, kitabu cha Musa, cha Ibrahimu, cha Yesu, cha Daudi. Kabla Qur'ani haijaja, hivi vitabu vya nyuma vinaonekana vinazungumzia nini?
Uchawi
Uchawi. Sasa wanasemaje Qur'ani imekuja na uchawi? Kumbe kabla Qur'ani kuja uchawi ushatajwa kwenye maandiko.
upo na ulishatajwa kwenye maandiko.
Imekuwaje sasa? Na watu walikuwa wanaufanya.
Sawa sawa.
Qur'ani haipo, walijifunzia wapi hawa sasa?
Sasa utoto tu Sheikh Said. Au unasema umeelewa vizuri kabisa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Hapo sasa nimekuelewa.
Sana.
Nimekuelewa tena sana, na si mimi tu, hata wale ambao wana wasiwasi katika hoja hiyo.
Sana.
Nimekuelewa sana.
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 Kama hujaelewa uliza Sheikh.
Sana. Nimekuelewa sana. Labda nivuke kwenda kwenye swali jingine.
Ili umetosheka sana.
Hili nimetosheka sana.
Kuna Uislamu na Waislamu wapo wanaofanya matendo mabaya, lakini sio Uislamu ndio umeagiza.
Waislamu. Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana ukamwona Muislamu mchawi, lakini sio kwamba Uislamu ndio umeagiza afanye nini? Uchawi. Kwani kwenye Biblia kina Bari Yesu ni wachawi, lakini sio kwamba Biblia ndio imeagiza wafanye nini?
Uchawi.
Shida nini?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Wapo Waislamu wanao majina ya Kiislamu lakini walevi. Uislamu ndio umeruhusu ulevi?
Hapana.
Wapo Waislamu wana majina ya Kiislamu wazinzi, Uislamu ndio umeruhusu uzinzi?
Hapana.
Wapo Waislamu wenye majina ya Kiislamu washirikina, Uislamu ndio umeruhusu ushirikina?
Hapana.
Hapana. Hem, soma 8:2 Qur'an. Fungua 8:2 Qur'an.
8:2 Qur'ani
Huko unaenda mbali sana. Hiyo sura ya ngapi?
sura 9.
Haya, fungua ya 8 sasa. 8:2 Qur'an, mwanzo wa sura kabisa. Hiyo sura ya ngapi?
Sawa. Hii ya 7.
Haya, fungua 8:2 Qur'an. Fungua 8:2 Qur'an.
Sawa.
8:2 Qur'an.
Haya. 8:2 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'an. Ndio. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu.
Nenda tafsiri yake sasa tupate raha.
Ndiyo. Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asante. Umesikia maneno hayo? Hapo zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu,
Asiyekuwa nazo anajigamba tu mimi Muislamu.
na kujigamba hakuna maana.
Hakuna. Endelea.
Ilipowadia kutaka kwenda kukabiliana kwa vita, hapana. Hii ni sherhe ya 5 aya ya 5 hii.
Hiyo mbili, hiyo 8:2 imemalizika.
Yeah. Naam, imemalizika
Rudia tena hiyo 8:2
kwa sherhe sasa.
kwa sherehe.
Narudia tena. Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo
Asiyekuwa nazo hizo anajigamba tu.
basi anajigamba tu, na kujigamba hakuna maana.
Hakuna nini? Haya, rudi hapa sifa zenyewe uzijue sasa.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu
Endelea. Ndio. Hawaamini mizimu wao, wala mapango wao, wala shetani hao, wala makaburi yao, wala mengine hayo ya kishirikina, ya kichawi.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Kwa hiyo hapo chini zinatajwa sifa basi za Waislamu. Asiyekuwa nazo anajigamba tu mimi Muislamu, na kujigamba Sheikh Said kula ni raha sana.
Hakuna maana.
Au unasemaje?
Naam, naam, hii imemaliza kabisa.
Ndo Qur'ani.
Hii imemaliza kabisa. Imemaliza kabisa.
Ndo Qur'ani Sheikh Said, safi sana Qur'ani. Haya, kuna jingine?
Kwa kuwa katika aya hii sasa, kwa kuwa yeye alitarajia kujibiwa kwa upole na kwa unyenyekevu, na hisi kwanza amepata. Sijaona lugha mbaya, ni maandiko kwa maandiko.
Hatuwezi kutukana sisi. Ukimwona mtu anatukana Sheikh Said hana uhakika na anachokisema. Sisi tuna uhakika na Qur'ani yetu.
Ndio.
Siku zote Sheikh Said nasema hakuna swali katika Qur'ani utakaloleta sisi litakalotushinda. Sasa mpaka unaleta maswali ya kitoto kama haya, manake umeshaishiwa tayari.
Sawa sawa.
Ili swali la kitoto mimi nasema, mimi siwezi kuwa na akili zangu nikauliza vitu vya kitoto kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani swali la kitoto, la kitoto zaidi la kitoto. Kwamba huyu mtu katafuta hana hoja ndo anaingia hivyo. Sisi tumeelewana.
Tumeelewana katika kipengele hichi na kwa faida ya watu wote, naamini kuwa tumeelewana. Lakini tuje swali lake la mwisho.
Ndio.
Nimeeleweka? Ni mwandishi. Itakuwa bora zaidi Waislamu baada ya kutukana, maana mimi sijasema msitukane.
Baada ya kututukana, kutuzomea, mtoe majibu. Maana kutukana ni sunna ama no. Muislamu kutukana sio sunna, ni faradha, ni jambo la lazima. Kwa hivyo kwanza mtukane, mkejeli, lakini baada ya matusi, kejeli, kisha mtupe jawabu kwamba ndio wapo wachawi wa Kiislamu ama hawapo. Kama wapo, ina maana huyo shekhe kakosea. Sasa mtuelezee hapo, tusibaki katika giza. Maana nyinyi mnasema mnajua Qur'ani, mnajua maulama wenu, basi tumewasukumia swali. Kama kwa Wakristo unaweza ukatoa jibu, je, kweli wapo hawa Waislamu wachawi wa Kiislamu na elimu wanayo ya uchawi? Haya, kitabu nakisoma sasa kile mainukuu cha Saidi Khamis. Kichwa kinasema pale napotaka kusoma ukurasa wa 8, kwa nini, kichwa cha kitabu, kwa nini shetani humtaka mtu kusilimu? Huyo Khamisi, Saidi Khamis Mkama anasema katika kichwa cha somo hili, kwa nini shetani humtaka mtu kusilimu? Maanake shetani anamtaka mtu asilimu. Si maneno yangu haya, wala si kitabu cha kuokotwa, kinauzwa madukani. Maana ukisema cha kuokotwa, basi wale Waislamu wanaokiuza madukani nao watakuwa ni wanauza vitabu vya kuokotwa, lakini kinauzwa madukani, tena maduka ya Kiislamu. Kwa hivyo ukisikia Muislamu anasema kwamba ni cha kuokotwa, basi elimu yake ndiyo ya kuokotwa. Yaani ukisikia Muislamu yote anasema hiki ni cha kuokotwa, ndiyo vipo vya kuokotwa, lakini hiki hatukuokota, kinauzwa madukani. Kwa hivyo ukisikia Muislamu anasema cha kuokotwa, elimu yake ndo ya kuokotwa. Ndio. Sasa anasema kichwa umekielewa, kwa nini shetani humtaka mtu kusilimu? Jambo hili huchanganya sana akili za watu. Ni kweli. Eweje shetani wa kijini, eweje shetani wa kijini amtakie mwanadamu kheri wakati hana lengo ila ni kumpoteza tu. Hebu tuangalie jambo hili, jambo hili. Mashetani hufanya kampeni ili waonekane wanafaa. Kwa maana hiyo humlazimisha mtu kusilimu, hatimaye humkabidhi uganga, naye hupoteza watu wengi kwa kuwatibu kishirikina. Jamani, si maneno yangu, niyarudie vizuri. Kwa nini shetani humtaka mtu kusilimu? Jambo hili huchanganya sana akili za watu. Eweje shetani wa kijini amtakie mwanadamu kheri wakati hana lengo ila ni kumpoteza tu? Hebu tuangalie jambo hili. Mashetani hufanya kampeni ili waonekane wanafaa. Kwa maana hiyo humlazimisha mtu kusilimu, hatimaye humkabidhi uganga, naye hupoteza watu wengi kwa kuwatibu kishirikina. E, kuwapigia ramli. B, huagiza njiwa aliyefiwa na mkwewe. C, fimbo ya kipofu. D, kuoga dawa makaburini. E, D, M, M, D, E, kutupa vitu njiani, njia panda. F, matambiko na kadhalika. Huyo ni shekhe anatuambia mashetani wa kijini wanafanya kampeni kubwa kubwa ya kuwafanya watu kusilimu, na wakishasilimu wanawakabidhi uganga. Swali la pili, swali la kwanza nimeeleweka. Swali la pili, huyo shekhe aliandika hayo maneno, je, kakosea?
Swali lake la mwisho lilikuwa fupi tu, akihoji kwa nini shetani anataka mtu asilimu. Yaani kule shetani kumlaghai mtu. Kwa nini shetani anataka mtu asilimu? Kwa nini?
Aliuliza kwa nini anataka silimu, alafu shetani yani huwa anamfanya mtu kusilimu, alafu baada yake anamfanya kwamba awe mganga, akachukue vitu vya kishirikina makaburini, akapasue njia panda.
Ndiyo, awe mganga. Sawa sawa, akasujua akapasue njia panda.
Sasa hili nalo sio swali.
Kwa nini?
Kwani Sheikh Said sio swali?
Ndio.
Leo tunapata tabu na shetani. Eh? Tunapata tabu na shetani.
Hapana.
Shetani ni kiumbe ambacho anafanya kazi ya kutaka kukupoteza wewe kwa njia yoyote. Shetani yuko hivyo.
Sawa sawa.
Anaweza akakufanyia chochote ukajiona kwamba mtu mwema huyu ananifanyia, lakini lengo lake kukupoteza katika ile njia iliyonyooka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pesa. Sawa sawa.
Ndio shetani alivyo. Ngoja nisome kitu kitatupa mwanga kukiendea kile ambacho tunakihitaji tukijue Sheikh Saidi.
Sawa sawa.
Yaani kuna kitu kinaitwa hadaa.
Ndio.
Sijui umenielewa? Kinaitwa hadaa.
Hada.
Hadaa manake ni kumhadaa mtu ama kumdanganya mtu, alafu ukataka ufanikiwe kile ambacho wewe unachokitaka kifanyike, ndio tunaita nini Sheikh Saidi hiyo?
Hada.
Tunaita hadaa. Lakini ngoja tuisome katika kitabu cha Mathayo. Ngoja tusome katika kitabu cha Mathayo 23:15. Hebu isome. Alafu kuna kitu tutajifunza vizuri.
Sawa. Mathayo 23:15 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu
Ndio. Ndio. Mara ngapi?
mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Asante sana. Maneno mazito haya, kama utakuwa umeyaelewa.
Sawa sawa.
Wanafiki na Mafarisayo wanamtafuta mtu alafu wanajifanya yule mtu wanamuongoa. Kumbe wakati wanamuongoa ndo wanamfanya mtu wa jahannam mara 200 zaidi ya wao. Ndo ule mfano wa shetani. Anakufanya kama wewe, anakuingiza katika wema, lakini kumbe anafanyaje?
Anakuangamiza.
Anakuangamiza. Ndo hawa watu waliotajwa.
Sawa sawa.
Anajifanya kama anakuongoa hivi, ili mradi kuongoka kwako wewe ujione umeongoka, inafika mahala nyuma unapoteza gurudumu la watu. Ndo kuna watu leo wanaingiwa na mashetani, anajitangaza yeye mtume, nyuma anafuatwa na watu.
Sawa sawa.
Maskini na Mungu, shetani kafanikiwa kumpoteza yeye mpaka watu wa nyuma.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ndio maneno ya Nkama hayo aliyosema kwenye kitabu kwamba shetani huwa anajifanya kama anataka kukusilimisha ya hapo, sio kukutoa kwenye dini kukuleta kwenye Uislamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani kukusilimisha ukakubaliana na yale ambayo unayotaka, akijionyesha kama yeye mwema.
Ndio.
Ndio maana mtu anapandisha shetani, mimi shetani wangu ananiagiza kuswali, huyu anaswali. Unaona shetani anavyomtia hadaa, mimi namuhimiza kuswali tu, nina shida gani?
Ndio.
Kumbe anataka amtumie katika mambo yake ili awapoteze watu. Ndio desturi ya shetani. Ndio maana katika kule katika Timotheo wa kwanza 2:14 shetani alifanikiwa kumdanganya Adam na Hawa, akawaambia mti huu mkila hamtafanyaje?
Kufa.
Hamtakufa. Sasa alikuwa anawadanganya, si ndio lengo lake kuwadanganya?
Ndio.
Mnamuona kama mwema, lakini sio mwema. Ndio shetani alivyo. Anaweza akakufanyia jambo ukahisi hili jambo la maana, kumbe ana mipango yake. Mfano yule sahaba wa Mtume kipofu alivyokuwa anakwenda msikitini, akatumbukia kwenye shimo la maji machafu, akarudi akatumbukia tena mara tatu, akabebwa juu juu, akaambiwa unaenda wapi saizi? Kama hata nikaswali msikitini nyuma ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Akachukuliwa akatiliwa mpaka msikitini, akaambiwa basi mimi naondoka. Akaambia we nani? Akaambia nishakusaidia inatosha. Wewe bwana nitajie nani? Kama nikikutajia atakuwa mengine, wewe nitajie. Shetani akamwambia mimi Ibilisi.
wasallam.
Akamwambia wewe sio Ibilisi. Ibilisi unifanyishe mimi wewe msikitini? Akamwambia nimefanya vile mimi nina maana yangu, wewe mpumbavu. Vipi? Mimi pale nawachelewesha watu msikitini, umekuja wewe umetumbukia kwenye shimo la maji machafu. Nikaona wewe nishakupata. Uliporudi nyumbani Mungu alikusamehe dhambi zako zote. Mimi inaniuma tu. Mara pili ulivyotumbukia tena ukabadilisha nguo, Mungu alisamehe ndugu zako wote kwa kitendo kile. Hii mara tatu ungetumbukia, Mungu angesamehe kijiji kizima. Kaona hapana, wewe nenda, wengine nibaki nao. Ndio hila za shetani. Lakini twende na akili zake. Akitaka shetani amtupie kwetu, shetani tuseme na akili zake zilivyo.
Ndio, ndio.
Manake kwa mujibu wa kitabu hiko, kwa tafsiri yake kwamba shetani anatutupia sisi, kwamba Waislamu na wao wana na mashetani kitu kimoja. Sasa sisi tunampa shetani ni mwalimu wa Kikristo.
Yesu. Ngoja tusome Timotheo wa kwanza 1:20. Twende vile vile anavyotaka yeye kwa akili zake, kwa sababu nilichomsoma kwamba hajui kinachoendelea. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 20. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 20. Isome wewe Sheikh Saidi ili tu Paulo anasemaje?
Timotheo 1 mstari wa 20 unasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
20 wa 20. Ndio. Umeelewa?
Nifungue kidogo.
Paulo anachukua wanafunzi anampelekea shetani wafundishwe wasimtukane Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia shetani ni mwalimu ambaye anawafundisha katika Himenayo na Iskanda ili wasimtukane nani?
Mungu haiwezekani.
Mungu. Inawezekana? Ndio Biblia sasa hivi. Sisi shetani, inna shaitana lakum aduwwun mubin.
Ndugu mupeni.
Shetani sisi kwetu sisi ni adui kwenye Uislamu. Kwa hiyo anatufanyia hila mbalimbali kutupoteza na Mwenyezi Mungu.
Lakini hawa wanachukuliwa.
Hao anachukua anampelekea mwalimu afundishe. Mimi naenda na akili zake kwa sababu hana anachokijua anachokisema. Lakini Yohana 6:70 Yesu alimwambia, je, sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Lakini huyu shetani mwenyewe kwa hadaa zake alifika mahala alitaka kumpoteza mpaka Yesu. Ndio kazi ya shetani. Tusome Mathayo 4:1. Tusome Mathayo, tuhitimishe hapa na Mathayo 4 mstari wa kwanza.
Ndio. Mathayo 4 mstari wa kwanza unasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Mbona kazi ya ibilisi ya shetani?
Ndio.
Endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, mjaribu kwa maana shetani.
Nani huyo sasa anakuja? Ambaye ndio nani? Shetani sasa.
Akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bali. Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Anachukuliwa nani hapo?
Na, yani Ibilisi akamchukua Yesu.
Nini maana ya kumchukua?
Tayari ukashakuwa na mlaghai sasa.
Kumchukua manake mpaka unaambia huyu akamchukua mpaka manake nini?
Kamtoa pale alipo kwenda sehemu, kambeba, sasa.
Kambeba manake sio? Akamchukua mpaka huko
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watachukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Anafanyaje sasa hapo? Anamdanganya.
Anajifanyia mwema sasa, anamdanganya, yani anamwambia kabisa
Tena anamtia na maneno kabisa, imeandikwa malaika atafanyaje?
mikononi mwao atawachukua, usije, yani tena anamtahadharisha usije ukashuka na miguu yako utajikwaa. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu.
Anaondoka nayo
Anaondoka bado hajatosheka ile safari ya kwanza.
ushawishi unaendelea.
Naam. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndio.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Mbona maneno hayo? Endelea. Yesu akasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nini? Yeye peke yake. Unasemaje sasa hivi? Unasikia raha.
Shetani alikutana naye. Yesu alikutana na Shetani.
Sitaki shetani kambeba malezi, anataka tu amshawishi, anajifanya yeye mwema.
Mbili.
Kidondoka hapa, malaika Mungu atakuletea, lakini angalia usifanyeje. Aina anamtia, ndio shetani kazi yake, anataka akupotoshe, lakini akijikusudia kwamba yeye ni mwema.
Mwema. Sawa sawa.
Haujaelewa sasa sana.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana. Na ndo maana hata kwa mujibu wa maandiko, hata mwisho Nikipitia ile safari ya shetani mwisho kabisa ya hukumu, hatuwaambia wale watu kwamba dini yenu ndio ila atawaambia kwamba nafsi zenu nyinyi wenyewe.
Mm. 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 Eh, eh.
Ningetamani kwa sababu litakuja swala la mwisho, kwa nini shetani anataka watu wasilimu?
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa huyu litakuja kama ulivyosema lile swala la mwisho, atakuja kuuliza tena.
Eh. Eh.
Nataka Sheikh Shafi ili asiulize tena, kwa nini shetani anataka watu wasilimu?
Eh.
Alafu kwa nini Yesu alilaghaiwa na shetani mpaka ikafika hatua Yesu akamkataa?
Mm. Mm.
Mwisho shetani atatukataa sisi watu ambao sisi
Ile siku ya kiyama itakapofika, si atawekewa kiti chake mule, alafu watu wataanza kumwambia maneno kibao kibao, wewe umetufanyia hivi.
Ndio.
Atawaambia, mlikuwa mnaniona mimi? Eh? Mlikuwa mnaniona? Msinilaumu, bali zilaumuni nafsi zenu.
Nafsi zenu.
Mimi nimekuwa Mungu amekuahidini ukweli na mimi nikuahidini uongo mkakubali.
Sawa sawa.
Basi leo msinilaumu mimi, laumuni nini?
Sawa sawa.
Nafsi zenu. Mimi sikuwazidi nguvu, isipokuwa nilikulinganieni ninyi mkakubali.
Nafsi zenu.
Ndio pale kulingania. Anajifanya yeye mtu mwema, anakutengenezea mlinganio, sijui wewe utakuwa hivi, utakumbe ana shida ya kukupoteza kama alivyofanywa Bwana Yesu.
Na ukishakubali tu mwisho wake anakukataa.
Wewe anakukataa. Ndio shetani alivyo. Sasa hivi umenielewa vizuri?
Sana. Sana.
Eh?
Sana.
Shukuru Mungu.
Sana.
Naomba Waislamu Sheikh Saidi elimu hii.
Ndio.
Shukuru, nimeomba sana Waislamu wajenge, kuna sehemu kule wajenge vyumba vitatu. Turithisha elimu hii.
Ndio.
Elimu turithishe ya hoja ili kizazi chetu kisije kikapotea huko.
Sawa sawa.
Mimi natamani watu wote wawe wahadhiri, wawe wanajua hoja hizi.
Ndio.
Na mimi nipo nimejitolea kusomesha hizi.
Sawa sawa. Ndio.
Nimesoma na nimejitolea sasa hivi. Unajua mimi historia yangu nimesoma sana kwa Saidi Juma Kinyogoli, nimesoma sana.
Ndio.
Na ndio mtu ambaye baada ya kutoka kwa Kesi Ndimbo alininyosha vizuri sana. Yule Saidi Juma Kinyogoli mwenyewe.
Ndio. Naam.
Na nilifuatana naye, kuna vitu vingi sana aliniongezea, vingi sana.
Mpaka sasa hivi sasa wewe ndo unaonekana unashambuliwa sana kuliko yeye.
Sasa mimi si ndo bado napambana kwenye hili jambo.
Ndio. Na imefika hatua Wakristo wanaamini kwamba wakifanikiwa kukudondosha wewe, maana wewe ndo unaonekana sasa unajibizana nao kwa dhahiri hata kwa hivi kwenye media.
Kwa dhahir. Wana imani hivyo Wakristo, na wengi sana wananipigia simu, wengi katika simu yangu unakutana na matusi mengi, wananitukana, wanafanyaje, wewe umjui Yesu, matusi nakutana nayo, lakini mimi nawaambia ndio kazi yetu ya kulingania hii.
Wakikudondosha wewe. Ndio. Na tuchukue nafasi hii Sheikh Shafi, kwa kuwa Waislamu wenyewe wanadiriki kutuma hizi clip kwa njia ya WhatsApp, aidha kukutumia wewe na sisi ambao kwamba tunafikisha hizi taarifa kwako, kama wanakuwa wanaungulika nafsi zao kwa kukutumia wewe, mimi nawashangaa kwa nini wanashindwa kusapoti, ilhali wao mpaka wanapiga simu wanasema Sheikh Shafi, hili usiliache hivi hivi, tunakuomba ulijibu, wakiamini kwamba wewe ni mtetezi. Wapo wahadhiri wengi, wapo mashehe wengi, lakini wanaamini kwako wewe ndio kutapatikana ufasaha wa watu kuwajibu.
Na niwaambie kwamba hii kazi tushirikiane kuifanya, tendeana, dini wa amilatun, dini ni kutendeana.
Ndio. Ndio.
Hawa watafanya hiki, hawa watafanya hiki.
Sawa sawa.
Si huwa mimi nawaomba sana support hii ya vifaa vya kufanyia kazi vile.
Ndio.
Lakini ifike mahala watutazame, fika mahala mtu kama mimi nikishaona kwamba sielewi Sheikh Said, nitafuta niendeshe boda boda.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa ili maisha yaende,
Na sawa sawa. Nakumbuka kuna siku uliwahi kusema mnataka nichemshe misaafu.
nile ndio mnataka hivyo. Kwa hiyo sasa niwaambie wale Waislamu wasapoti hizi kazi. Mimi napenda sana kufundisha, napenda sana sasa hivi kufundisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ipo sehemu, ipo watu wajenge vyumba viwili vitatu ili tufungue darasa, watu watakuwa mikoani wasome. Ndio jambo la msingi la kufanya. Kwa hiyo Sheikh Saidi, waambie Waislamu wasapoti kazi yako inshallah.
Naam. Sawa sawa. Sheikh Shafi anahusia kwamba yeye amesomeshwa kusomesha na yupo tayari kusomesha, ila anasomesha wapi? Watu sehemu ipo, kujenga bado, watu wanatokeza yoyote yule mwenye nafasi ya uwezo wa kuleta vifaa, kwa maana tofari ama nini, ama fedha, au akataka kufika aone eneo, yupo karibu, wawasiliane na Sheikh Shafi kwa namba zake ambazo kwamba zitapita hapo chini.
Sawa.
Yupo tayari Sheikh Shafi anataka watu kuwafundisha mhadhiri ni nani, anatakiwa aweje, kazi yake nini katika jamii, na yupo tayari Umri unaenda, tunamuona shekhe wetu miaka mingi sasa, tunaweza kukadiria zaidi ya miaka 20 upo kwenye kazi hii.
Kabisa kabisa, nipo katika idawa.
Lakini hauwezi kudumu milele. Nani anarithi baada yako? Kwa hiyo Sheikh Shafi yupo tayari kuwarithisha na yupo tayari kukaa na vijana ambao kwamba nao pia watakuwa tayari. Lakini utayari huu unatokana wapi? Pale ambapo itaandaliwa sehemu nzuri ya kupata elimu hii. Ulikuwa nami leo ndugu yako katika imani Said Abdallah Said, nikikuletea habari hizi mwanzo mpaka mwisho, na imani nafsi yako imerahika na umeondoka katika wasiwasi mkubwa sana kwa yale ambayo yalikuwa hoja zimeletwa katika meza yetu leo. Tunakuomba uweze kusubscribe na uweze kuwa pamoja na sisi katika hali tofauti tofauti zile za kimichango, kwa maana fedha na vifaa kama kwamba shekhe alivyosema, lakini vile vile usimsahau, usiwasahau hawa hadhiri, ndio wanaotetea dini hii kwa wale ambao wanakuja kuichafua. Nikuombe uendelee kuifuatilia na uweze kusubscribe, uweze kuwa wa kwanza kuyapata matukio katika channel yetu hii ya Ustadh Shafii Online TV. Tunasema ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.